Hatari, Hala Mauzo ni hatari.
Makabe watasubiri sana.
Kwani hawezi wakagomboa goli kweli?
Hakuna.
Lazima.
Yaani hapo lazima waende wanalia.
Watoto wanasemaje?
Yaani hapa lazima wajichanje.
Jina lako nani kwanza?
Naitwa Sonia Tizi.
Mashabiki wa Hala Mauzo wanajiamini sana. Sielewi ni kwa nini na wana vibe kali. Dada, hivi una furaha gani pamoja na mmeshafunga kwanza mmefuze?
Kwa sababu tumeshafunga goli moja na bado tutawapiga mabao.
Ete.
Yeah.
Unafikiria kweli mchezo utaisha mnafunga kabisa?
Yaani kwenye mchezo utafikia, tutakuwa tushapiga hata tatu.
Kwa nini Hala Mauzo iko na vibe kali sana?
Ni kwa sababu tufungwa tufunge, waga tuna vibe tu, tuna vibe kali, yani tunajielewa.
Mimi ni kama vile atanishawishi niwe wa Hala Mauzo jamani. Mtanipatia nini niwe wa Hala Mauzo?
Yaani ukija ukiona vibe ilipo Hala Mauzo, ni lazima uingie Hala Mauzo.
Hala Mauzo ni hatari, ni hatari. Chauku wachendi kama nilivyokuambia, niko na mashabiki sugu, mashabiki wa Hala Mauzo. Dadangu, unawaambia nini mashabiki wengine?
Tunawaambia wazidi kushabikia Hala Mauzo, maana Hala Mauzo ipo juu sana.
Hivi bado ni dakika ya kwanza kabisa, kipindi cha kwanza dakika 45 ambayo haijaisha kabisa. Mmeshaongoza kwa bao moja. Unafikiri kwa itafika kwa kipindi cha pili mtakuwa mmeongeza nyingine bao?
Tutakuwa tumeongeza hata tano.
Wewe matumaini yako mtafunga goli ngapi?
Tano. Labda kwa wengine, lakini kwangu tano.
Hala Mauzo, Makabe hawana bahati kweli. Makabe hawana bahati. Dadangu unasemaje wewe kuhusiana na wewe unatumaini mtafunga goli ngapi?
Tatu ni lazima.
Jamani hapa kwa Makabe ni hasira, watakuwa na hasira yao kweli. Hawa dada hawa. Ningekuwa Makabe kama nimeshaanzalia mimi mwenyewe hapa. Hala
Mauzo.
Niimbie kwanza nyimbo yenu ambayo mnaimba imba kwanza.
Yo babile anga ya bede, yo babile anga ya bede, yo babile anga.
Small ya challenge tunaifanya hapa kwenye uwanja wa Ele ya tatu ambao wanaopiga mwingi sana Hala Mauzo na Akabe Masira. Na bado tuendelea kukuhamasisha na kukujulisha kipi kinachoendelea kwenye uwanja wa Ele ya tatu. Niko na wakina dada hapa, lakini pia tunazungukia maeneo mbalimbali tujue mashabiki wa Hala Mauzo, lakini pia mashabiki wa Akabe Masira wanasema namna gani. Uwe pamoja na Abedi TV kuendelea kupata update kila siku kila siku. Dadangu, unawaambia nini mashabiki wa soka kambi, lakini mashabiki wa Abedi TV? Hii ni Abedi TV. Unawaambia nini?
Wazidi kutuwekea comment sisi Hala Mauzo.
Hivi na ukiangalia video yako mtandaoni unajisikiaje?
Najisikia raha, najisikia faraja.
Hivi unaweza kaambia mtu mwingine aje mshabikie Hala Mauzo?
Yeah, aje karibu. Yaani aje tushabikie Hala Mauzo, si Hala Mauzo tupo tunapokea wageni kama kawa kama dawa.
Nitaama na mimi ni wa Hala Mauzo. Abedi TV. Yeah. Pamoja sana tuko na watu wa Hala Mauzo wanapiga densi na mimi nishaanza igaiga densi kidogo kidogo hapa tuna enjoy na Hala Mauzo.
Abedi TV.
Unyama mwingi sana ni Bede Mauzo. Wanauwasha muda huu, wanauwasha leo kimbembe cha huku akiendi kule, cha kule akiendi huku, mtoto wa hatumwi dukani. Leo ni hatari, unyama mwingi sana. Sikia leo Bede Mauzo akwambia hala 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 mauzo, hala mauzo, unyama mwingi sana. Sikia leo, leo ni hatari, leo ni hatari. Unavyoona muda huu ndio wanaenda uwanjani sasa, watu wa Bede Mauzo wanaopiga mwingi na Akabe Asira. Kama unaona ni vibe kali, timu ya kwanza kuwa na mashabiki wa ajabu, mashabiki wenye kuvutia, mashabiki ambao wanajua kusisimua. Ni hatari siku ya leo, ngoma zipo. Timu ya kwanza kambini kuwa na mashabiki wenye kujielewa ni timu ya Bede Mauzo, wanakuambia hala mauzo. Siku yao ni Jumatatu, wanasema siku yao ni Jumatatu. Leo ni kimbembe, leo ni hatari, unyama mwingi sana leo. Utashuhudia kandanda ya mauzo dhidi ya Akabe Masira, Asira. Leo ni hatari sana, vibe kali sana, kambini haijawahi kutokea. Siku ya leo ni siku ya hatari sana, utashuhudia kimbembe. Kama kwa matukio.
Achukue Achukue mwambie aende anatembea nao, aende anatembea.
Ona.
Tulichagua nini kama wakati huo nini waongee? Kama Mbili. Kuna wale ambao wa kuboost na ile ya kusambaza link.
Ile ya kuboost inakuwa
Ya kuboost na kwa ongo maana zinashuka.
Yaka kabisa.
Ila nzuri ndio ile unapata mtu anakuwa anakusambazia link. Ndio inakuwa nzuri zaidi.
Ili watu
waguse. Maana hiyo mimi ndio wenyewe nazoea,
Maana
kuna dogo fulani ambaye tunamlipaga na anasambaza link. Kwa vile vya nje lakini
vile vya nje.
Lakini vya humu. Vya humu matukio ni nyingi. Mpaka wengine
Abedi TV, jicho la nyumbani.